Kabla sijaongea chochote kuhusiana na alichokifanya Rayvanny pale Accor Arena Paris nchini Ufaransa, naomba nianze na baadhi ya watu ambao nimeona wameanza kudhihaki kwamba kaalikwa kaalikwa, alafu anaongea maneno fulani azifu uko kualikwa kwenyewe kufanya show pale Accor Paris Ufaransa, na show yenyewe ni sold out, ni jambo jepesi. Haya, ingekuwa rahisi kiasi hicho basi ungealikwa wewe ndugu yangu ukaperform ukatumbuize. Ingekuwa rahisi ungealikwa wewe. So waandaaji wa show hiyo akiwemo main artist mwenyewe ambaye ni mwenye show Ferre Gola waliona umuhimu wa nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny kwenda kutumbuiza pale, na performance yake nimeona amefanya vizuri sana. Unajua jukwaa kama lile ni kama platform tu nyingine ambazo mtu anatumia kujitangaza na kuwafikia mashabiki ambao pengine asingewafikia kwa njia hizi nyingine. Kwa hiyo kuna mashabiki wapya pale, pengine kutokana na performance ambayo ameifanya watamjua, wameshamjua tayari na watamfuatilia kazi zake. Kwa hiyo amepata mashabiki wengine wapya pale. Ile ni platform kubwa duniani, unajitangaza. Next time anaweza kwenda akaandaa yeye mwenyewe sa show yake na akajaza watu hao 20,000 au na zaidi. Kwa hiyo sio kitu cha kudhihaki wala sio kitu cha kubeza kwamba alichofanya ni sawa na bure. Kuna watu naona wanaanza kuongea maneno ambayo sio kabisa. So kongole kwa Rayvanny kwa kufanya au kwa kutumbuiza katika show hiyo kubwa kabisa iliyokuwa sold out ya kwake Ferre Gola, na wana ngoma ya pamoja as you know inaitwa Mobondo, bonge moja la ngoma. Naomba nikuwekee hapa kwa kifupi sana utazame kile ambacho Rayvanny amekifanya usiku wa kuamkia siku ya leo. Ameitangaza nchi ya Tanzania akiwa pale Accor Arena Paris nchini Ufaransa.
When I say Ray, you say Vanny. Ray! Ray! When I say Ferre, you say Gola. Ferre! Ferre! When I say Paris,